Wanafunzi, I need the following students to stand up on their feet. Ai, kwani walikuwa simame na shingo? Eh, radio ni list ya watu ofisi ama? Sasa mimi ndajuaje na tuko na wewe hapa? Ai, na vile unakuanga na kierere sasa imekupitaje? Kevin Maswinza.
Hizi ni gani sasa?
We mali kuna Kevo hiyo ni kesi. Wala huyo jamaa uko na maswara hadi kuliko swara yenyewe. Nasikilia mbeona pasta tu juzi. Huyo mapepo zake amwezani nazo. Aya, next niko na Alex Kipkonoi. Yes, harakisha kusimama kijana. Ai, pia Aleko, ai basi ni kesi ya bangi. Wala hao wanapewa ji sasa. Na niliwaona tu na wakusikianga. Okumba Junior, nilijua tu Okumba huwezi kosa simama. Niliwaona. Ai mwalimu, mimi sivutangi bangi na wa. Aya, kumbe hata bangi wa mnavuta, that's new you utaenda kusemea kwa ofisi. Wala unge nyamaza ungeku. Ai wewe na nyamazie shingo hii. And lastly we have Dennis, oh sorry, not Dennis. David Makibo. Hawa wamekufa wana. Yes, wanaume. Ala, kwani hata mtaki kuniongelesha? Yes sir. Haya kijana, na unakubali yenyewe wewe ndio baba yao, si ndio? Hapana mwalimu, nilikuwa tu najibu venye umetuita wanaume. Ah, usijali, tutaenda kwa ofisi muone vile mko na umama, ila nduru mtapigia huko hadi miti zitamwaga matawi. Ay, mwalimu, na kwani tumefanya? Ala kijana, yani hata hujui makosa yako? Sikumbuki ni makosa gani. Haya, uko na makosa mingi hata hujui ni gani umefanya. Wewe sitakuachilia, ndakutandikia kwa ofisi utaniambia zote. Hapana mwalimu, ni vile tu flat nimekuwa mtoto mzuri, so sidhani kama niko na makosa yoyote. Kijana, wacha nikukumbusha, I'll remind you for free. Ni sawa. Haya, jana hapa shule after maji kupotea kulienda aje? Si tuliamua na principal tuende kuchota maji na huko kwa mtu, ama unadhania tulisneak tu kusneak? Na swali ni je, mlienda kuchota maji? Eh, mwalimu, mimi nilikuwa nimeenda kuchota maji hadi naweza kuonyesha ile mtungi nilikuwa nimebeba. Kijana, usidhanie nilizaliwa jana, ni sawa? Mwalimu, si uongo, tulienda kuchota maji sisi. Mnadhania sina hiyo footage mkienda kuiba mihogo kwa shamba za wenyewe? Sisi. Oh, kila mtu ako peke yake. Mimi. Kwanza we kijana, ni hiyo kichwa yako kubwa ilikuuza. Ungekuwa umevaa kofia hata hatungejua ni wewe. Ay, mwalimu, mimi nionyeshe hiyo video, mimi niko sure huyo si mimi mmeona. Kijana, unajua ukiendelea kunibeba ujinga ndakupatia double punishment. Mwalimu, hata niko na allergy ya mihogo, sasa niiba mihogo napeleka wapi? Kijana, let me tell you, we are smarter than you. Sawa kijana, kwanza unalala dom gani? Mount Nyangweso. Wanafunzi mnaona vile ananidanganya? Anadhania sijui analala Mount Kilimanjaro. Hata ukiniangalia aje na wajua huyu mwenzako ndo analala Mount Nyangweso. Ai, na amejuaje kwa nini msichana? Okumba and guess what? Unatuprank. Ati na wa prank. Endelea tu kudhania hapa hii ni sinema inaendelea. Wanafunzi mnajua nini? Niko na box zenyu zote kwa ofisi yangu. Na guess what? Nyi wote wa mfungi sanduku zenyu. Mwalimu, mi box yangu iliibiwa last week hadi niliripoti. Wewe wacha kwanza yako umeandika na maneno kubwa kubwa hapo, yaani hata na vitisho baridi ukaekea watu hapo. Ati ukigusa hii sanduku kuwa tayari kuona mtu wa mochari. Si niliguza, sasa iko kwa ofisi yangu na kitu fani sana. Tumepata mihogo saba hapo ndani. Unaweza sema ni za nani? Kumbe ulikuwa umebeba saba na sisi tulikuwa tume. Endeleeni tu kupiga story sasa na mshapatikana. Wewe kwanza unasema unakuwa na allergy ya mihogo. Tumenusa brush yako. Kamwanga brush bwana, kwanza inanuka mihogo mbichi, yani hata uogopi kuhara. Ama unajiambia tutakupeleka wezi?
Hapana.
Haya, mbio mbio staff room ni wapate chini ya meza. Mwalimu, from today nimelearn lesson, nisamee tu, nimelearn njaa ni kitu mbaya. Na bado hujalearn once bitten twice shy. Pita. Mwalimu please. Kijana, nikisema upite na maanisha upite. Just in case kukuwe na wengine wamebaki, nitawakujia ile kichapo naenda kupatia hizi vitoto. Nakwambia hata kama unakuanga na deni ya mtu hapo, akikutaja una bahati. Unaona nini? Mimi nimeenda. We?